Ya, ni siku nyingine tulivu ambapo tunakutana na kubadilishana mawazo, kupeana mambo mapya yanayojiri na yanayotrendi mitandaoni. Update mpya ni ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, na kwa wewe ambaye tayari usha subscribe ni kwambie asante. Ya, na kinachojili Tanzania nzima ni kuhusiana na gonjwa kubwa la corona, au dunia nzima tunasumbuliwa na gonjwa la corona. Watanzania wote tujikinge na hili janga la corona, kunawa, kununua sanitizer, kuvaa maksi, kwa sababu Tanzania limeanza kusambaa kwa kasi sana. Kwa hiyo tuwe makini kwa kujikinga, tusichukulie mzana, tusichukulie masiala. Yeah, na kama tunavyojua Tanzania nzima tumekumbwa na msiba wa taifa ambapo tumeondokewa na mama yetu Mama Getruda Rwakatale. Tunajua alikufa siku ya Jumatatu alfajiri, na ugonjwa ambao ulimuua Mama Getruda Rwakatale ni ugonjwa wa moyo ambao alikuwa anasumbuliwa nao toka muda, na mwanae Muta Rwakatale alithibitisha kwamba mama yake amekufa kwa ugonjwa wa moyo. Ya, na tumekuja kuona siku mbili kadri inavyoendelea gonjwa la corona limeingilia vibaya, ambapo tumekuja kuona Mama Rwakatale inasemekana atazikwa na watu 10 tu ambao hawatazidi hapo, wakati tunajua Mama Rwakatale ni mama wa watu na ni mama ambaye mchapakazi, alitakiwa azikwe na watu wengi, lakini kupitia hili janga la corona imeshindikana kuzikwa na umati wa watu, na ni kitu ambacho kinauma sana na kimeumiza Watanzania wengi, kwa sababu safari ya mwisho mama yetu Getruda Rwakatale ilibidi asindikizwe na watu wengi, lakini kutokana na hili janga la corona kuingilia kati, basi imebidi asindikizwe na watu 10, ambapo spika wa bunge Job Ndugai amesema Mama Rwakatale atapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele pale Mlima wa Moto kwenye kanisa lake lililopo Mikocheni B, Dar es Salaam.